Ni Ijumaa ya Julai 29, 2022. Nikukaribishe sana kwenye uchambuzi wa magazeti mbalimbali ambayo yameandika habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kubwa zaidi, Manzoki ndani ya Simba Sports Club rasmi kabisa. Lakini tena kwingineko ni kwamba huko kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tunaambiwa kwamba watatu wamekwisha kuondolewa rasmi kabisa kwenye kikosi hicho na wengine wamekwisha kuingia. Ni akina nani hawa wameondoka? Basi endelea kusalia nasi Sports Leo, tuna habari zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku. Lakini bila kusahau, jana Yanga wameweza kuzindua jezi zao mpya, jezi za msimu 2022 2023. Vipi mdau wa Sports Leo, umeziona jezi hizo? Unasemaje kuhusu jezi hizo? Ni nzuri au ni za kawaida sana, au Yanga wamebugi kwenye jezi za msimu huu? Basi acha komenti yako hapo ukisema unanisikiliza kutokea wapi, litakuwa ni jambo jema. Lakini acha komenti yako hapo kuhusiana na jezi za Yanga kama ulivyoziona. Sasa kwa kuanza basi, gazeti Mwanasport lenyewe nasema Zoran anasema nataka striker mpya, afyeka watatu, lakini Okwa atua rasmi aanza tizi. Lakini kwingineko Masta Yanga anakuambia mshaumia, Aziz Ki BM3 watajwa, lakini Mayele bado yupo sana, awatuliza utata Yanga. Uzi mpya wazinduliwa sasa, waisubiri ngao ya jamii siku ya tarehe 13. Hilo ni gazeti Mwanasport. Gazeti wa Machinga anasema Pitso Mosimane kutua daa wiki ya mwananchi, lakini Simba yachezea kichapo cha bao 2-0 nchini Misri. Na lakini kimataifa anakuambia Ronaldo aomba kuruhusiwa kuondoka Manchester United. Huyu ni Ronaldo anakuambia kwamba anataka kuondoka ndani ya klabu ya Manchester United. Hatimaye Mugalu na Kagere yametimia, waondoka kambini Misri, lakini usajili wa Manzoki Okwa sasa wafikia patamu. Hawa ni Kagere pamoja na Mugalu, naambiwa kwamba wameondoka kambini Simba, lakini Mayele awatuliza presha Yanga. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti Uhuru lenyewe nasema Manzoki atua Simba, wekundu wa Msimbazi wavunja benki. Lakini kuna rekodi zake hapa, huambia amecheza mechi 15 na amefunga magoli 10 na pia ametoa assist 5. Hapo basi inatoa dira kuonyesha kwamba Manzoki ni mshambuliaji wa aina gani. Na kwa kufikia hapa basi, mpenzi mfuatiliaji wa Sports Leo, na kwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kutoka kwenye magazeti yetu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Sports Leo, hakikisha una subscribe basi hapo ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana na ukawe na Ijumaa njema.